Tuendelee kujuzana. Wakati wengine kwengine wakitafuta uongozi, kunao ambao wanatafuta pahali pa kuishi ili labda waongoze. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuwakabidhi hati miliki za ardhi wakazi 594 kutoka eneo la Olkalou katika kaunti ya Nyandarua. Zoezi hilo aidha linalenga kuwafaidi zaidi ya wakazi 5,000 kutoka kaunti hiyo kufikia mwisho wa mwezi Machi mwaka huu. Alan Ochanda yuko eneo hilo na sasa tunajiunga naye kwa njia ya moja kwa moja. Alan, habari za asubuhi. Hebu tujuze, kila hati miliki zinapotolewa huwa na mihemko ya aina yake, lakini sana sana huwa kuna ule mvutano wa nani kamiliki hapa, nani namna gani. Hapo Olkalou hali iko namna gani?
Na Lofty, kama ulivyotaja ni kwamba tuko katika eneo la Olkalou ambapo rais atakuwa anadunga hema hapa. Kumbuka kwamba ana mikutano kama mitatu hivi na atakuwa akianzia upande wa Kinangop aje hapa katika chuo hiki cha KMTC, ama chuo cha mafunzo ya udaktari hapa katika eneo la Olkalou, kisha baadaye afululize moja kwa moja, japo atakuwa anakisalia hapa katika kaunti ya Nyandarua, moja kwa moja atakuwa akifululiza katika eneo jingine ambapo atakuwa akishiriki katika mkutano wa hadhara ambapo pia anatarajiwa kuweza kuzindua baadhi ya miradi ikiwemo ujenzi wa barabara. Lakini hapa shughuli ya leo hapa itakuwa ni kuweza kuwakabidhi wakazi wa hapa wapatao 594 hati miliki za ardhi. Kumbuka kwamba swala la ardhi limekuwa donda sugu sana katika baadhi ya kaunti nyingi, na kumbuka kwamba majuma kama matatu yaliyopita alikuwa katika kaunti ya Nakuru ambapo aliwakabidhi zaidi ya wakazi 10,000 hati miliki za ardhi, na mpango ulikuwa kwamba aweze kuwakabidhi 100,000 watu 100,000. Shughuli hiyo kwa sasa ikiweza tu kuendelezwa na wale wasimamizi wa eneo la Bonde la Ufa wakiongozwa na kamishna wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya. Lakini hapa katika eneo la Nyandarua atakuwa akihakikisha kwamba tumeweza kuzungumza na wale ambao wanasimamia idara ya ardhi hapa katika kaunti hii ya Nyandarua, na ameweza kutuarifu kwamba watakuwa wakihakikisha kwamba ifikiapo mwisho wa mwezi Machi wanalenga kuwakabidhi zaidi ya wakazi 5,000, lakini hii leo wale ambao wanalengwa na rais kuweza kuwakabidhi moja kwa moja ni wakazi 594. Hivyo kwamba atakapokuwa akimaliza shughuli hii basi atakuwa akifululiza moja kwa moja katika shughuli nyingine. Lakini kumbuka kwamba rais akiwa ni mwanasiasa ambaye ni amekuwa amechaguliwa kisiasa, pia pengine tunataraji kwamba atakuwa akigusia mambo tofauti tofauti, pengine huenda agusie masuala ya kitaifa kama pengine mchakato wa BBI. Kumbuka kwamba juma jana amekuwa katika kaunti ya Nakuru ambayo inapakana na kaunti hii ya Nyandarua, akiweza tu kuweza kumsuta mbunge wa Bahati yule Kimani Ngunjiri pengine kwa kutokana na cheche zake za siasa ambazo zimekuwa zikielekezewa rais. Na pengine ukiangalia katika kaunti ya Nyandarua kuja kuwa pengine na ile joto la kisiasa, lakini tunataraji kwamba pengine kando na yale maswala atakuwa pengine akigusia maswala tofauti tofauti, ikizingatiwa kwamba pengine eneo hili limekuwa likiangazia pia. Kumbuka kwamba ni eneo hili ambapo ni jirani ambalo na kaunti ya Laikipia ambapo pamekuwa na ule waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri anatokea eneo hili, na pia eneo hili limekuwa pengine ni ngome ya Rais Uhuru Kenyatta kisiasa. Lakini pengine Lofty, ikiwa pengine tutajidhibiti tu na kuweza kusalia katika masuala ya maendeleo, basi tutakuwa tukitarajia kwamba rais atakuwa akiwasili hapa wakati wowote kuanzia sasa. Lakini kumbuka kwamba nimeweza kuarifu kwamba akitoka hapa atakuwa akifululiza katika shughuli nyingine ambapo anatarajiwa pia kuweza kuzindua miradi tofauti tofauti ikiwemo miradi ya barabara. Lofty.
Shukran sana Ochanda Alan akitupasha mengi kuhusiana na hafla ile ambayo tutakuwa tunapata mengi wakati Rais Uhuru Kenyatta atakapotua katika